Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joremtradingcompany. Leo hii tuna mada ambayo ni adimu ambayo inaitwa mtaalamu wetu baharia mwanamke kwa jina maarufu. Mada yetu leo inazungumzia mikakati, sera na jitihada ambazo zinafanyika kitaifa na kimataifa kuweza kumtambua na kuweza kutengeneza mazingira bora kwa wanawake mabaharia. Karibu ndugu mtazamaji wetu uweze kutazama kipindi chetu mwanzo hadi mwisho.
Habari, kwa majina naitwa Eliusta Haule. Mimi ni mtaalam katika sekta ya usafirishaji, lakini pia ni baharia. Mimi napenda tu kujitambulisha kama baharia, japokuwa katika jamii yetu au kama watu ambao wamezoea kuniita wanapenda kusema baharia wa kike. Na leo nipo hapa ninatamani kushare na vijana wenzangu, wanawake wenzangu, jambo ambalo ni la msingi sana. Kwa miaka mingi tumekuwa tukisikia kwamba kuna kuwezesha wanawake, kuwapa na kipaumbele, lakini bado jamii imekuwa haifahamu ni kwa namna gani wanawake wanawezeshwa kimataifa, lakini pia kitaifa. Kwa tunaangalia jitihada mbalimbali, tunaangalia sera mbalimbali na mikakati ambayo inafanyika ili kuhakikisha kwamba huu uwezeshaji wa wanawake uko katika kivitendo zaidi. Uwezeshaji wa wanawake uko kuwapa nafasi wanazostahili, iwe ni katika kufanya kazi melini au katika kufanya kazi nchi kavu. Maanake unaweza ukawa baharia lakini usifanye kazi melini, ukafanya kazi katika mashirika ya kiserikali au yasiyo ya kiserikali ambayo ni yapo nchi kavu. Kwa kuanza kabisa tunapozungumzia mikakati, sera pamoja na jitihada zimegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kuna jitihada ambazo zinafanyika kimataifa, kuna international institutions mbalimbali ambazo zinafanya hizi jitihada. Lakini pia kuko na jitihada ambazo zinafanyika katika level ya kitaifa. Kama Tanzania tuna jitihada mbalimbali ambazo serikali yetu inafanya. Lakini pia kuna kundi la tatu ambao hizi ni jitihada binafsi. Kuna jitihada ambayo mtu anafanya binafsi, unakuta mtu anasoma, anaangalia kozi mbalimbali ambazo zinatoa mwongozo wa baharia ili awe baharia. Lakini hapa tunaenda kuangalia jitihada kubwa mbili ama makundi makubwa mawili, kwa sababu jitihada binafsi, mimi nadhani mtu ambaye anatamani kuwa baharia lazima anajua kuna umuhimu wa kusoma, kuna umuhimu wa kuchukua kozi mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuanza kabisa katika upande wa sera ambazo ziko kimataifa, kuna mashirika makubwa matatu ambao pia unaweza ukasema ni taasisi. Kwanza kabisa kuna International Maritime Organization, kwa ufupi tunaita IMO. Hii taasisi iko chini ya Umoja wa Kimataifa. Umoja wa Kimataifa tunasema United Nations, ambao hawa United Nations wao waliona ni vema kwa ukubwa wa jambo la usafirishaji kupitia sekta ya bahari, ukubwa wake unahitaji kuwa na sekta ambayo inajitegemea, kuwa na taasisi ambayo inajitegemea. Kwa hiyo ndio maana hapo Umoja wa Kimataifa UN wakaona ni vema kuweka taasisi ambayo itasimamia masuala yote yanayohusiana na ubaharia. Ukiangalia swala la usafirishaji wenyewe wa mizigo, ukiangalia swala la usalama wa vitu, mali na binadamu wanapokuwa katika usafiri baharini, lakini pia kuangalia haki za binadamu katika huu upande. Kwa hiyo IMO hii ni taasisi ya kwanza ambayo imekuwa kinara namba moja kimataifa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia kuko na taasisi nyingine ambayo hii inaitwa International Labour Organization. Hii ni taasisi au unaweza kusema ni shirika ambalo linaangalia haki za wafanyakazi. Kwenye kuangalia haki za wafanyakazi, inaangalia haki za wafanyakazi katika sekta mbalimbali, lakini inaangalia haki za wafanyakazi ambao wako katika sekta ya bahari. Kwa hiyo ukiangalia International Labour Organization, wao wametoa miongozo mbalimbali, wametoa sera, wanafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Na tutaona baadhi ya sera au tutaona baadhi ya vipengele ambavyo vimewekwa na hili shirika kuhakikisha kwamba mwanamke anapata nafasi madhubuti katika usafirishaji kupitia sekta ya bahari, ili isionekane tu kwamba ni maneno ambayo yapo mtaani. Hapana, ni vitu ambavyo vipo katika kikatiba, vimeandikwa kimaandishi na vinafahamika kabisa kisheria. Lakini Taasisi ya tatu inaitwa International Transport Workers Federation. Huu ni umoja wa wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika sekta ya usafirishaji. Hapa pia tunaona kuna baraza la wanawake ambao wao wanalenga moja kwa moja kutoa elimu, kutoa semina mbalimbali, kufanya uwezeshaji mbalimbali kuhakikisha kwamba mwanamke yoyote ambaye anakuwa na ile uthubutu, anakuwa na ule utayari wa kuwa katika sekta ya bahari, anakuwa anapata nafasi inayotakiwa na anakuwa anapata vipaumbele vile ambavyo vinatakiwa ili yeye aweze kufanya kazi vizuri. Na niseme tu kwa ufupi, kulikuwa kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika. Hii ni tafiti ambayo ilifanyika na International Maritime Organization. Wao wamekuja na thibitisho kwamba katika mashirika haya ya usafirishaji ambao wao wanafanya usafirishaji kwa njia ya meli, kuna makampuni mbalimbali ambayo yamekuwa yakiweka kipaumbele mwanamke. Wanawake wengi wamekuwa wakipata nafasi katika nafasi mbalimbali za maamuzi, katika nafasi mbalimbali za utendaji wa kila siku wa kazi. Lakini katika mashirika yale ambayo yamewapa kipaumbele ni mashirika ambayo yamekuwa namba moja katika efficiency, katika utendaji wa kikazi, katika ubora wa kazi zinazofanyika. Mashirika ambayo yamewapa kipaumbele wanawake yamekuwa yapo mstari wa mbele au yamekuwa yako vizuri zaidi. Ukiangalia kuna shirika kwa mfano kama Celebrity Cruise ambayo liko Marekani. Hii ni shirika ambalo limechukua wanawake wengi sana. Ukiangalia tafiti inasema 20% ya wanawake ambao ni maofficers katika ile kampuni ambao ni Celebrity Cruise ni wanawake. Unaona jinsi gani ambavyo ukiongelea usafiri wa njia ya maji, ukiacha kusafirisha mizigo, ule usafiri wa binadamu, huwezi ukaacha kuzungumzia kampuni kama Celebrity Cruise ambayo iko Marekani. Hii kampuni imechukua 20% na inafanya mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba wanawake wanapata vipaumbele zaidi, wanapata kuonekana zaidi, ikiwa tu mwanamke ana weledi, ikiwa tu mwanamke ana zile sifa zinazotakiwa. Kwa mimi nadhani makampuni mengine ambayo hayajapata kutambua mchango wa mwanamke, kutambua uwezo na umaridadi alionao mwanamke katika kufanya kazi, ni wakati ambao itakiwa wafanye maboresho katika sera zao na katika mikakati ambayo iko ndani ya kampuni kuhakikisha kwamba mwanamke anapata hii nafasi katika makampuni yao husika. Lakini pia tutaangalia, ukitoka upande wa kimataifa utakuja utaangalia upande wa kitaifa. Upande wa kitaifa tumeona serikali yetu kupitia rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu wanafanya jitihada mbalimbali, na marais wengine pia na wizara zao wamekuwa wakifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa sawa. Sekta hii ya bahari ilikuwa ni sekta ambayo haifahamiki, lakini tumeona kwamba serikali inatoa fungu kuikiza katika elimu ya bahari, inaboresha mazingira ya chuo, inatoa mikopo. Kwa tunaona kwamba serikali yetu bado inaangalia jinsi gani wanawake ambao watakuwa na utayari wa kufanya kazi, ambao wataonesha nia ya kufanya kazi katika sekta ya bahari kama baharia, wanakuwa wanapata nafasi au wanakuwa wanapata mwanga ambao unaweza ukawajenga wao kuwa bora zaidi. Na kwa kuanza kabisa niongelee swala la mapana zaidi la hizi jitihada jinsi ambazo zimekuwa zinafanyika. International Maritime Organization wao walikuja na kampeni mbalimbali ambazo hizi kampeni zilikuwa zinafanywa katika kila nchi. Yaani katika unakuta nchi ambayo yoyote ipo chini ya United Nations, Umoja wa Kimataifa, ambao wenyewe wanakuwa tayari ukishakuwa chini ya United Nations maana unakuwa una adapt IMO zile regulations au policies ambazo wanakuwa wanazitaka, unakuta na sisi kama uko chini ya IMO unakuwa unazifuata. Kwa hiyo IMO wamekuja na mikakati mbalimbali ambayo iko madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba mwanamke anapata kile kipaumbele ambacho kinahitajika. Kwanza kabisa IMO walianzisha siku ya wanawake ambao wako katika sekta ya bahari ambayo tunaisherehekea kila tarehe 18 mwezi wa 5. Kila mwaka tunakuwa tunaisherehekea hii siku. Kwa nini tuisherehekee hii siku? Unaweza ukasema kwamba haina umuhimu au ni kwamba gharama inatumika bure, lakini hapana. Hii siku ilitengenezwa na IMO kwa ajili ya kuleta awareness, kwa ajili ya kuleta utambuzi ambao Unalenga kuwapa wanajamii nafasi ya kujua kwamba mabaharia ni kina nani, wanawake walioko katika sekta ya mabaharia wamefanya kazi kwa kiwango gani na kwa kiwango gani bado wanahitajika kusonga mbele zaidi. Kwa wanapokuwa kuna maadhimisho ya kuangalia mwanamke katika sekta ya bahari, yao yenyewe yamekaa upande chanya sana, ambao hata nchi yetu tumeona mara nyingi sana yanafanyika hata Tanzania, ili kuangalia kama kuna mtu ambaye anapenda kujiunga ajiunge, na kama kuna mtu anatamani kusikia historia za mabaharia mbalimbali, kwa sababu wanawake wote katika Tanzania familia zetu ni zile zile. Kwa hiyo ukiona kama unasikia historia ya mwanamke mwingine jinsi gani ambavyo aliweza kutoka pengine kwenye jamii ambayo hakuna hata baharia mmoja, akasoma akawa baharia, unavutiwa na wewe. Kwa hiyo unakuta katika siku kama hizi, siku za maadhimisho ya siku ya wanawake ambao katika sekta ya bahari, zinakuwa zinaleta ule umoja, zinakutanisha watu, wanajua kwamba mabaharia ni kina nani, wanafanya kazi gani, na je, wamepitia changamoto gani mpaka kufikia pale. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wanapata moyo. Lakini pia IMO wamekuja na sera ambazo hizi sera zinakuwa na mikakati mbalimbali ambayo yenyewe inalenga kuboresha usafirishaji, lakini pia kuboresha haki za watu wanaofanya kazi katika hii sekta. Na pili, tupo na hili shirika la International Labour Organization ILO, ambao wenyewe wanakuja na mikakati kama kuna vifungu ambavyo vinaleta miongozo kwamba baharia afanye kazi kiasi gani, baharia afanye kazi kwa muda gani, baharia akae katika mazingira gani, kwa sababu ni binadamu ana haki yake, huwezi tu ukamkalisha sehemu yoyote. Ukiangalia hawa International Labour Organization wamekuja na Maritime Labor Convention, ambao tunasema huu ni mwongozo wa wafanyakazi wanaofanya kazi katika bahari, mabaharia. Huu ulikuwa ni wa mwaka 2006. Huu mwongozo unalenga zaidi kuhakikisha kwamba mabaharia wanapata haki zao za msingi kama binadamu, kama ni chakula wanapata kinachohitajika, kama ni sehemu ya mapumziko kulala, kwa sababu unaposema kwamba melini unakuwa kazini, lakini ni kama ni sehemu yako ya nyumbani. Kwa hiyo wanaangalia ni jinsi gani kuweka mazingira rafiki kwa baharia kufanya kazi, lakini pia kuishi ndani ya meli. Kwa hiyo unakuta kuna miongozo ambayo ukisoma vizuri mkakati wa mwaka 2006 ambao tunasema Maritime Labor Convention, unaona umeangalia kwa mapana sana ili swala la mabaharia, jinsi gani waishi, jinsi gani haki zao zizingatiwe na mambo mengine, hata mambo ya malipo yameongelewa, kwa sababu kuna kipimo mabaharia, kuna levels. Kwa kuna kipimo ambacho kwamba ukishakuwa hapa unatakiwa ulipwe hivi. Ukisoma katika hii mikakati unakuta kabisa kwamba kuna mikakati ambayo inataka mtu alipwe hivi hivi. Kwa hiyo inakuwa sio jambo la kusema tu tunahamasisha watu waende sehemu ambako hawazijui. Tunahamasisha watu waende sehemu ambazo zina manufaa. Sekta ya bahari ni sekta ambayo inadai bado watu, inadai bado officers, yani kuna maofisa ambao bado wanahitajika kuja katika hii sekta. Ni sekta ambayo tukiangalia katika nchi yetu na ukiangalia katika picha ya uchumi wa nchi yetu bado kuna sekta ambazo zina saturation, yani zimefikia, yani zina watu wa kutosha. Yani kuna sekta ambazo hata ukisomea ni kweli unapata kazi, lakini unakuta kwamba kupata kwake kazi inakuwa ni ngumu. Maana yake inatakiwa ipite miaka, utafute huku, utembee na bahasha, lakini sio katika sekta ya ubaharia. Unamaliza unajua kabisa unaenda kuchukua kazi. Na pengine mtu anaweza akasema mbona katika Tanzania makampuni ni machache? Hapana. Unavolenga kuwa baharia, hulengi kuangalia kazi za Tanzania tu, unalenga kuangalia hata kazi ambazo ziko katika nchi nyingine. Watu wanatoka hapa wanaenda Dubai, watu wanatoka hapa wanaenda South Africa wanafanya kazi, wanatoka hapa wanaenda Marekani wanafanya kazi. Na vyeti vile ambavyo unavipata hapa ni vile vile ambavyo unaenda kuvitumia huko. Lakini sema kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, huwa inahitajika kwamba baada ya miaka 5 unakuja unarudi darasani tena, ili kama kuna teknolojia mpya imeongezeka au kama kuna jambo jingine ambalo limeongezeka, mtu anakuwa na ujuzi.
Anakuwa na uelewa wa kujua kwamba hii teknolojia mpya inaendaje, kwa sababu tunaamini sekta ya usafirishaji ni sekta ambayo inakuwa na maboresho ya kisayansi, teknolojia. Wanasayansi wanakaa, wanakuja na mbinu nyingine za kuongoza meli, wanakuja na vifaa bora vya usafirishaji, vifaa bora vya usalama. Kwa hiyo unapokuja kukaa tena darasani baada ya miaka 5, unanolewa ili kuendana na hali ya soko. Lakini sekta nyingine sidhani kama ziko sekta nyingi ambazo zinafanya hiki kitu. Kwa hiyo hii sekta ya ubaharia ni sekta ya kipekee sana na ina fursa sana, si kwa wanawake tu, lakini hata kwa wanaume. Lakini nikija katika ile mkakati wa kimataifa watatu, unakutana na shirika la wafanyakazi wanaofanya sekta ya usafirishaji. Tunasema wenyewe wanajiita International Transport Workers Federation, ITF, ambao hawa na wenyewe wameweka baraza la wanawake, baraza ambalo linakuwa linaangalia haki za wanawake, linaangalia jinsi gani wanawake wanaofanya katika sekta ya usafirishaji wanaweza kufanya majukumu yao vizuri, wanaweza kutimiza majukumu yao ya kila siku ya kazini, lakini pia kwa kuangalia maisha yao pia ya kijamii. Kwa unapoongelea sekta ya usafirishaji au unapoongelea wafanyakazi wanaofanya katika sekta ya usafirishaji, huwezi acha kuongelea sekta ya bahari. Ndio sekta namba moja ambayo inasafirisha mizigo mikubwa. Ukiongelea kusafirisha magari, ni kweli saizi tuna ndege, lakini bado sekta ya usafirishaji kwa njia ya bahari ni sekta mama. Mizigo mingi inasafirishwa na ni mizigo ya mamilioni ya pesa kila siku. Na sisi kama Tanzania, mimi nadhani ni bahati ambayo Mungu ametupa, tumepata bahari, kwa hiyo tunasafirisha vitu kiurahisi, tunasafirisha vitu bila kuwa na gharama, yani ile gharama ya kusema kwamba tuweke bandari. Hapana, kuna nchi ambazo hazina bandari, lakini sisi tumebahatika. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo mimi nadhani ni la kipekee sana. Lakini shirika pia la wafanyakazi duniani lilitengeneza code, tunasema inaitwa Seafarers Labor Code, ambayo hii code yenyewe inalenga kuhakikisha kwamba yule mtu anayefanya kazi baharini, baharia yoyote, awe anafanya ndani ya meli au ni baharia lakini anafanya kazi zake nchi kavu, anakuwa na haki zake, anakuwa na vile vipaumbele ambavyo anatimiziwa. Manake si swala la kusema kufanya kazi kuleta maendeleo, hapana. Ni lazima mtu ajengewe mazingira ambayo ye mwenyewe pia ataona, atajisikia huru kufanya kazi, ataona kwamba kuna raha. Maana unapofanya kazi umetengenezewa mazingira sanifu, kuna ule utendaji ambao unaongezeka, kuna ule ufanisi ambao unaongezeka, na ndio ambao hawa International Labour Organization wameuangalia zaidi. Lakini pia ukija katika IMO wao wamekuwa na chuo. Kuna chuo ambacho IMO kina kiongoza, kiko Sweden, Malmo Sweden, kinaitwa World Maritime University. Kile chuo kimekuwa namba moja katika kutoa ufadhili mbalimbali. Kuna wanafunzi wengi ambao wanakuwa wanatamani kuwa mabaharia katika level mbalimbali. Maanake kuna mabaharia ambao wako katika kuendesha meli, kuna mabaharia ambao wapo katika nafasi za uongozi, kuna mabaharia ambao wapo katika nafasi za kiutendaji za uongozi wa ofisini. Kwa sasa wote hao kwa pamoja wanakuwa wanapata ufadhili. Kuna ufadhili ambao tumeona kupitia wizara yetu ya usafirishaji, watu wanapata nafasi wengi sana kwenda katika chuo cha World Maritime University kusoma, lakini pia kuna watu ambao wanapata nafasi kwenda kusoma katika Dalian Maritime University. Hiki kiko China. Hiki ni chuo ambacho ni tunaweza tukasema ni branch ya World Maritime University. Lakini pia ili swala la mambo ya usafirishaji, kuna tafiti mbalimbali na research mbalimbali ambazo zinafanywa. Nakumbuka mwaka jana niliingia mtandaoni nikakutana kuna watu wanahitaji research zinazohusiana na mambo ya deep sea fishing ili ziweze kuleta maendeleo ya jamii. Kuna research ambazo zinahitajika ili kuvumbua fursa. Manake kunakuwa kuna fursa nyingi, dunia inaendelea, sayansi na teknolojia inaendelea. Kwa hiyo kunakuwa kuna fursa nyingi ambazo zinajulikana. Kwa sasa ili kujua fursa mpya ni lazima kuwe kuna tafiti mbalimbali.
ili tuweze kuvumbua hizi fursa mbalimbali. Lakini sio kuvumbua fursa peke yake, kuna kufanya uvumbuzi wa changamoto mbalimbali. Hizi changamoto unazivumbuaje? Unazivumbua kupitia tafiti za kisayansi. Kwa kuna mashirika mengi ambayo ni ya kiserikali, kama mengine sio ya kiserikali, yanalenga kuhakikisha kwamba changamoto zinavumbuliwa, lakini fursa zinavumbuliwa, kwa sababu kila kwenye changamoto kuna fursa mpya inakuja. Kwa kumekuwa kuna hizi tafiti ambazo zinafanyika. Na swala jingine ambalo ni la muhimu sana, nilitamani tufahamu jitihada za serikali yetu, serikali ya Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Hassan Suluhu, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, kuhakikisha kwamba wale watu ambao katika sekta ya usafirishaji na uchukuzi, hasa hasa kupitia sekta ya bahari, wanapata kile kitu wanachokitafuta. Maanake unaweza ukawa unataka kuleta maendeleo katika nchi, lakini lazima na maendeleo ya mtu binafsi yawepo, maendeleo ya familia yawepo, ambao haya maendeleo ya familia kwa watu wa uchumi ndio maendeleo mama ya ujenzi wa nchi, ndio maendeleo mama ambayo yanaleta muhimili wa ujenzi wa maendeleo mengine. Kwa sasa tunapokuwa tunatengeneza sera mbalimbali, tunapokuwa tunaweka mikakati mbalimbali, au serikali inaleta jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna mazingira sanifu ya kazi, kuna mazingira sanifu ya wanawake kufanya kazi baharini, inakuwa inalenga kuleta maendeleo ya ndani ya familia, lakini na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa serikali kulikuwa kuna sera ambayo imeanzisha, sera inayohusiana na masuala ya jinsia. Hii sera ni ya mwaka 2013 ambayo inalenga kuwapa wanawake vipaumbele, kuwapa wanawake haki sawa, haki sawa 50-50 katika sekta mbalimbali, kwamba kama ni bungeni wanawake pia wawe na nafasi zao, kama ni sehemu ya baharia wanawake pia wawe na fungu lao, kama ni jeshini wanawake wawe na fungu lao. Yani kuna sehemu ambayo asilimia hii ni wanawake fursa, asilimia hii ni wanaume. Kwa hiyo sio swala la kusema kuwapa wanawake tu kwenda mbele, hapana. Ni swala la wanaume wanapata haki zao na asilimia zao, na wanawake wanapata haki zao na asilimia zao. Kwa hiyo unakuta hii sera ambayo ilikuwa imewekwa na serikali yetu ile ya mwaka 2013 inayohusiana na masuala ya jinsia imelenga kuwapa wanawake katika sekta mbalimbali na pia katika hii sekta ya ubaharia, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, kila mwanamke ambaye anataka kufanya kazi katika sekta yake anaenda sawa. Lakini pia tuko na sera nyingine ya taifa ambayo ni ya mwaka 2009. Hii ni sera madhubuti ya masuala ya ubaharia. Hii ni sera ambayo inaangalia kwa upekee swala la mabaharia. Serikali ilitengeneza hii sera ili kuhakikisha kwamba sisi kama nchi tunakuwa na misimamo yetu, tunakuwa na miongozo yetu ambayo inaongoza swala la ubaharia. Hii sera ya mwaka 2009 imeleta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu nakumbuka nilikuwa naisoma hii, ni sera ambayo imeongelea kwa mapana usafirishaji kwa kupitia sekta ya bahari, imeongea kwa mapana sana upande wa kuhakikisha kwamba mabaharia wanapata jitihada gani. Kwa nchi yetu mimi naona inafanya jitihada mbalimbali, na sio tu jitihada za kuleta hii sera ya mwaka 2009 au ya mwaka 2013, hapana. Nchi yetu kunakuwa kuna sera ambazo ziko kimataifa. Nchi yetu inakuwa inazifanyia maboresho ili zitumike nchini. Hii kwa wale watu ambao wamesoma sheria, hii process inaitwa ratification. Kunakuwa kuna ratification ya conventions mbalimbali, mikakati mbalimbali, miongozo mbalimbali ambayo iko kimataifa. Nchi yetu inakuwa inaichukua, inaifanyia maboresho. Tunaposema nchi inaichukua inaifanyia maboresho, bunge ambalo bunge lina wabunge wenye dhamana, wenye wawakilishi wananchi, wanakaa wanaangalia kipi tukichukue katika hizi sera za kimataifa, kipi tukiache. Unaona serikali yetu ya Tanzania imefanya maboresho, imechukua sera ya mwaka imechukua ile mkakati wa mwaka 2006 unaohusiana na maritime labors, unaofanya wafanyakazi wa melini, wafanyakazi mabaharia wapate haki zao. Kwa jitihada za serikali zimekuwa ni kubwa sana, kupitia bunge lake wanafanya miongozo mbalimbali, kupitia bunge lake wanatunga sera mbalimbali na wanaangalia kama kuna miongozo ambayo inatakiwa ichukuliwe kutoka sehemu mbalimbali. Kuna maswali ambayo jamii yetu huwa inauliza sana. Ni maswali ambayo watu wengi wanapenda kufahamu, yanakuwa ni kama watu wanakuwa hawaelewi.
Kwamba inakuwaje mwanamke mjamzito alafu awe baharia, yani baharia halafu kishapata ujauzito inakuwaje? Au kuna wengine wanajiuliza kwamba inakuwaje mwanamke ukae melini, unaishije, afya yako inakuwaje? Na mimi niko hapa kutoa majibu ya hayo maswali. Kwanza kabisa, ukianza na swala la haki za wajawazito, hili swala ningependa niliongelee katika pande mbili, ambazo hizi pande zote ziko kisheria na zimeandikwa kimataifa, zinafahamika, lakini pia hata katika nchi yetu ya Tanzania pia hili jambo linafahamika. Shirika la wafanyakazi duniani ILO ilitoa mwongozo ambao huu mwongozo unaitwa Maternity Rights Conventions, ambao ulikuwa ni wa mwaka 2000. Katika huu mwongozo wenyewe umelenga zaidi kutoa au kutambua haki za mwanamke ambaye ni baharia lakini amepata ujauzito. Wewe ni baharia, lakini tunapokuwa baharia tunategemea mambo yako mengine yaende ya kimaisha. Yanaendaje? Kwa hiyo kuna hii mkakati ambao upo madhubuti kwa kukupa nafasi mwanamke ambaye ni baharia kufanya maisha yako mengine, kuwa na watoto, kuwa na familia na kila kitu kikaenda sawa. Ukisoma huu mkakati vizuri, unaona kwamba unamhitaji kampuni au mwajiri yoyote kumpa baharia mjamzito likizo ya uzazi ambayo inakuwa ina wiki 14. Tunapoongelea likizo ya uzazi ya wiki 14 ni likizo ambayo inalipwa, kwamba unaenda likizo ya uzazi lakini bado unakuwa unapata ile hela yako au yale malipo yako ambayo yalikuwa yameainishwa na kampuni unakuwa unapata. Na katika huu mkakati pia hairuhusiwi kumwachisha mwanamke mjamzito kazi. Huwezi ukasema umwachishe mtu mjamzito labda kama kuna sababu ambazo ziko nje ya hii sababu. Yaani aachishwe kazi kwa sababu ya utendaji, aachishwe kazi kwa sababu labda ana utovu wa nidhamu kazini, lakini si kwa sababu ya swala la ujauzito. Huu mkakati unalipinga hili swala vilivyo. Lakini pia swala la mtu akishamaliza likizo ya uzazi pale, huwa huu mkakati unamhitaji mtu apewe kazi ambazo zinaendana, kwa sababu ukishakuwa baharia kuna kazi ambazo unaweza ukafanya ukiwa sawa, manake ukiwa hauna ujauzito na hata ukiwa mjamzito umekuja umejifungua unarudi kazini, kuna kazi ambazo unaweza ukazifanya. Na katika shirika la linalodili mambo ya ubaharia au mambo ya usafirishaji IMO, wao walienda mbali zaidi wakatoa miongozo mbalimbali ambao hii miongozo inahamasisha makampuni na inahamasisha taasisi mbalimbali ambazo zinachukua mabaharia kuwapatia ile wanasema mzunguko wa kazi, kuwapatia vipaumbele. Kwa kama ulikuwa labda ni baharia, umeenda umefanya kazi baharini, huu mwongozo unawahitaji waajiri, unawahitaji makampuni kuangalia ni namna gani ambavyo baharia anaweza akafanya kazi, lakini pia katika ile miezi ya mwanzoni labda ya uzazi wake, kwa sababu kuna kazi ambazo za melini, lakini kuna kazi nje ya meli. Kwa unakuta mtu aliyemaliza likizo ya uzazi anavyorudi kazini haingii moja kwa moja kuingia melini. Unakuta anapata kazi ambazo za nchi kavu, tunasema shore activities, ambazo ni kazi za meli lakini sio ndani ya meli, kwa sababu unavyokuwa baharia kuna mazingira mawili ya kufanyia kazi. Kuna mazingira ya ndani ya meli lakini pia kuna mazingira ya nje ya meli. Kwa unapokuwa umemaliza likizo ya uzazi au unapokuwa una ujauzito lakini ujauzito umekuja na changamoto kadha wa kadha, unaweza kufanya kazi za ubaharia nje ya bahari, nje ya vyombo vya usafirishaji. Nadhani kwa makampuni mengi ni ngumu sana kampuni kuwa na kazi melini tu au kwa baharini wasiwe na kampuni ambayo inadili na kazi za nchi kavu. Hapana. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia ukija katika jambo la makazi melini, unakuja kukutana na mkakati ambao umewekwa na shirika la wafanyakazi duniani, mkakati wa Maritime Labour Convention wa mwaka 2006 kama nilivyokuwa nimesema mara ya kwanza. Ukiangalia huu mkakati unakuwa unalenga zaidi kuanzia kwenye ujenzi wa meli. Meli inavyokuwa inajengwa, inajengwa Ule muundo wa meli unataka kuwe kuna sehemu ambazo zitakuwa za malazi za wana mabaharia wa kiume na mabaharia wa kike. Na hiyo ni standard ambayo ni ya kimataifa kwamba mtu anayejenga meli lazima atambue kwamba accommodation ambazo zitakuwepo ndani ya meli ziwe zinaweza kuwa makazi bora, makazi ambayo yanakuwa na kiwango cha baharia wa kike kukaa. Hii ni jambo ambalo limekuwa limefanyiwa maboresho siku miaka ya karibuni. Zamani ilikuwa hilo jambo halipo. Lakini IMO wanaangalia swala la makazi kwa mapana. Meli huwa inafanyiwa survey, tunasema kama survey ni kama ukaguzi. Unapofanya ukaguzi ndani ya meli, wale wanapokuja wale wakaguzi kwenye meli wanahakikisha, je, mabaharia wanalala sehemu salama, sehemu ina hewa ya kutosha, ili kwamba zile kama kunakuwa kuna changamoto za afya baharia asipate. Lakini pia kwenye swala la afya, labda niunganishie hapo hapo, kila meli inatakiwa kusafiri na mtaalamu wa afya, daktari. Kwa meli unaweza ukawa unafanya kazi, lakini kwa sababu bahari tunasema iwaga inakuwa kuna kuchafukwa, kunakuwa muda mwingine hali ya hewa haiko sawa. Kwa kama unakuwa kuna changamoto ya afya, anapata abiria au anakuwa anapata baharia yoyote, si lazima awe mwanamke, hata baharia mwingine mwanaume anapata changamoto. Swala la afya linazingatiwa sana. Kwa meli ni kama ni jamii inayotembea, kunakuwa kuna daktari, kunakuwa kuna wapishi. Kwa kama kunakuwa kuna changamoto lolote upande wa afya, hili huwa linazingatiwa, kunakuwa kuna matibabu ambayo yanaendelea ndani ya meli. Na swala jingine ni swala la familia na makazi. Swala la familia na makazi, kunakuwa kuna wakati wa baharia kufanya kazi na kunakuwa kuna wakati wa yeye kupumzika. Ukiangalia makampuni mengi yamekuwa yameweka mkakati ambao unaruhusu mzunguko wa kazi, kwamba kuna wakati ambao mtu unafanya kazi, wakati unashuka meli, unaenda mapumziko, unaenda kukutana na familia yako. Unaweza kukuta wiki mbili unafanya kazi, wiki mbili unapumzika. Inategemeana na miongozo ambayo imewekwa ndani ya hiyo kampuni husika. Lakini tumeona kwamba kunakuwa kuna crew rotation, lakini pia kunakuwa kuna rotation ya kazi. Yaani unaweza ukakuta wewe ni baharia, labda katika miezi 6 ya kwanza ya kazi ukafanya kazi nchi kavu, halafu baada ya hapo ukaja ukafanya kazi melini, au ukafanya kazi katika meli hii, baada ya hapo ukatoka ukaenda meli nyingine. Kwa hiyo unapokuwa kuna ile rotation ya kazi au kunakuwa kuna ule mzunguko, unakuwa unaruhusu mtu ambaye ana familia kwenda kuangalia familia yake na kudili na masuala mengine ambayo yako kijamii. Na swala jingine ni swala la dini na tamaduni mbalimbali. Meli ni sehemu ambako watu wenye tamaduni mbalimbali wanakutana. Meli ni sehemu ambako watu wenye dini mbalimbali wanakutana. Kwa hivyo makampuni mbalimbali na pia mashirika mbalimbali yamekuwa yakiangalia hili swala kiupekee sana. Kwa unakuta kama mtu unakuwa una tamaduni zako ambazo zinajulikana, kwa mfano kama labda sisi kama sisi labda ni Watanzania, tunasema sisi tuna tamaduni ya tarehe 14 siku labda ya kufanya hivi, unakuta tamaduni zinazingatiwa. Au unakuta kama mtu una dini, muda wako wa ibada unapewa, na kama meli inakuwa ina nafasi, unakuta kuna maeneo yanatengwa. Kwa mfano kama meli ambayo mimi nilikuwako mara ya kwanza, unakuta kuna sehemu ambapo umetengwa, kama mtu ni Muislamu anataka kwenda kuswali, na kuna sehemu, kuna mtu ni Mkristo anataka sehemu ya utulivu ili apate ibada, anakuta anaswali. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya kijamii, lakini yamezingatiwa ndani ya meli ili kumtengenezea baharia mazingira fasaha ambayo yeye anaweza akafanya kazi. Swala la dini limezingatiwa, swala la afya limezingatiwa, swala la haki za ujauzito na uzazi limezingatiwa, lakini pia swala jingine ambalo limezingatiwa ni mahitaji ya kihisia au ya kimwili. Ukiangalia katika miongozo mbalimbali ya nchi, lakini pia hata ya kimataifa, inakemea sana swala la unyanyasaji wa kijinsia. Ni swala ambalo limepigwa vita sana, si katika sekta ya bahari tu, lakini hata katika sekta nyingine. Katika sekta, ukiangalia katika sekta ya ulinzi na usalama, katika sekta ya elimu, katika sekta nyingi ni swala ambalo la unyanyasaji wa kijinsia inapokuja katika kupeana fursa mbalimbali ni swala ambalo limekuwa likipigwa vita. Kwa hiyo ukiangalia hata upande huu wa meli kuna jitihada mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanyika ili hili kuepusha kwamba hili jambo lisiwepo. Lakini lazima watu wafahamu kwamba meli ni kama jamii kama jamii nyingine. Kuna watu wanapendana makazini, kuna watu wanaanzisha familia, wanasema, kuna msemo unasema kwamba Mfanyia hekaluni anakula hekaluni. Ni kweli kuna muda mwingine mimi nadhani unaweza ukawa unafanya kazi huo msemo, kwa sababu unakuta mtu una mazingira ya kazi ukapendana na mwenzio. Mimi nadhani ni jambo sawa. Na tunaona kuna madaktari wanapendana, walimu kwa walimu wanapendana, watu kwenye vyeo, viongozi kwa viongozi wanapendana, ni jambo sawa. Kwa hata baharia kumpenda baharia mwingine ni jambo ambalo liko kikawaida. Lakini sasa ikishafika swala la unyanyasaji, mtu analazimishwa. Shirika hili la usafirishaji kwa njia ya bahari halivumilii hata kidogo hili swala. Na ndio maana ikitokea tu kwamba kuna mtu ananyanyaswa, anafanyiwa mambo kinyume na anavyotaka, labda unakuta kuna kiongozi melini anamlazimisha, unakuta kuna utaratibu ambao mtu anaweza akaripoti kwa siri, aidha akaripoti kwa captain au akaripoti kwenye kampuni husika kwa wale wa maafisa utumishi, au anaweza akaenda kuripoti hata serikalini. Lakini ikiwa kama ni watu wanapendana, ni swala la mahitaji ya kihisia, mtu anaona yeye amempenda baharia mwenzake, hilo ni jambo sawa ambalo hata ambao nchi kavu linafanyika. Kwa nadhani kuna uwanda mpana wa fursa kuliko changamoto ikishafika katika hii fursa ya kufanya kazi baharini. Na wanawake wakipata hii nafasi, natamani wanawake wafanye kwa kujiachia, wafanye kwa kutambua kwamba ni maisha ya kawaida, wafanye kwa weledi, wafanye kwa kuzingatia nidhamu, lakini wafanye kwa kuona kwamba yale ni maisha ambayo wamebarikiwa kuwepo nayo, kwa sababu si kila mtu anaweza kuwa baharia. Na ukiangalia pia kuna IMO resolution ambayo inaitwa resolution A ya ni 210-270. Hii katika hii resolution ya IMO wenyewe wanaangalia kumpa baharia ubinafsi, yani ile nafasi yake, privacy, pengine ni mali za baharia au ni vitu. Meli ina sehemu mbalimbali ambazo mtu anaweza akahifadhia vitu vyake. Ukiangalia hii resolution ya IMO inataka meli kuwa kuna sehemu ambazo mtu anaweza akawekea vifaa binafsi bila kuharibiwa, vikakaa kwa usalama na kila kitu kikaenda sawa. Kwa masuala binafsi yameongelewa sana katika hii IMO resolution A 210-270. Kwa nadhani kwamba kuna fursa kubwa sana katika sekta ya bahari, na si kwa wanawake tu, lakini pia hata katika upande wa wenzetu wanaume, fursa ziko nyingi, ajira ziko nyingi, meli ziko nyingi, na ukiangalia bahari pia ni nyingi. Ukiangalia katika jiografia dunia imezungukwa na maji. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee sana, na nitoe wito kwa mtu yoyote ambaye anapenda akaribie katika hii sekta. Uongozi upo, vyuo vipo, na mabaharia tunashikana sana. Mshikamano wa mabaharia ni mkubwa sana. Nadhani wakaribie, mambo mazuri yapo, na vijana au wanawake ambao wako katika sekta ya bahari, kesho yao ni nzuri sana. Mimi naweza nikasema kesho yao ni very bright. Kwa yoyote ambaye atakuwa anapenda akaribie sana sana. Kwa majina naitwa Eliusta, karibu tena siku nyingine.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company, huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Ni matumaini yetu tumejifunza mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya wanawake, mabaharia ndani ya meli na sera mbalimbali na mikakati ambayo alizungumzia mtaalamu wetu baharia mwanamke. Lakini kwa haraka haraka alizungumzia pia IMO, International Maritime Organization. Watu wengi wamejifunza nini maana IMO na inafanya shughuli zipi, umeona hilo. Lakini akazungumzia ITF, International Transport Workers Federation yenye makao makuu yake UK. Lakini pia amezungumzia zaidi ILO, International Labour Organization, na mambo mengi sana anazungumzia ubaharia, wanazungumzia wanawake, changamoto zinazotokea baharini kwa wanawake na changamoto mbalimbali zilizo kwa baharia kwa ujumla. Karibu sana katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Unapozungumzia ubaharia Tanzania, basi unazungumzia DMI. Iko ndio kitivo cha kutoa elimu ama ndio chuo cha ubaharia Dar es Salaam Maritime Institute ambacho kinachozalisha mabaharia hao, na mmoja wapo huyo mwanamke pia kazalishwa hapo hapo katika chuo cha DMI. Tunashukuru taasisi mbalimbali ambazo zinatoa mchango wao katika kipindi chetu, hakikisha kipindi kinakuwa bora na bora zaidi. Tunashukuru chuo cha bahari Dar es Salaam Maritime Institute, tunashukuru mamlaka ya usafirishaji na bahari Tanzania TASAC, tunashukuru pia ZMA, tunashukuru na MetFund. Hatuna mengi, tunasema karibu sana katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Ndugu mtazamaji wetu, usisahau kubonyeza subscribe na alama kengele ili uweze kupata maelezo wa mara kwa mara wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Karibu.